بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala rasulihi al-amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam uswatul anam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, taendelea na kumalizia kipengele cha na chisigaire kuhusiana na kutaja aina za somi, na wakati jingine cha kusoma somi za aina nne. Somi za aina nne, cha kusoma somi zile ni wajibu, cha kusoma somi zile ni mustahabu, maana yake zipendekezwe ni sunna, na somi zile ambazo za nyongeza, somi zile za haramu. Na jero biidhnillahi tabaraka taala na chikomereze somi zia za mwisho ambazo ni somi zia zikahatwe, maanake kukahatwa kufunga kwake si haramu wala si sunna wala si jaiz, ni somi ni makruh. Naam, somi ya kwanza ifradu sabti bisiyamin, kudigalusa dichedu siku da septi kwa kufunga somi. Ifradu sabti ni kudigalusa dichedu siku da septi bisiyamin, kwa kufunga, ala madhhabi aljamhur, na kauli ino hano izengeka juu ya madhhab na mwendo wa jumhurul ulama. Jumhurul ulama itana kauli kwamba ifradu sabti bisiyamin ni makruh. Ino ya kujulisha kwamba kauli ino hano kuna ikhtilafu baina alulama, lakini jumhuru ya ulama waitana kauli kwamba yani somi ya kufunga siku da septi ni makruh. Naam, ya kaidi takhsisu sawm fi Rajab, kuhusisha somi muda ni mwezi wa Rajab, khilafa adatihi, kinyume na mazoera yake. Na ino hano pia cha kuisoma muda ni mu kitabu cha Almukhalafatu fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, chuona kwamba jambo lino hano maulama walitaja kwamba ni haramu. Yani takhsisu shahru Rajab bisiyami ni jambo ambalo haramu, kama vile al-Imam Ibn Hajar atajiza katika kitabu chake Lataiful Maarif. Naam. Kadhalika idha intasafa Sha'ban fala tasumu, neva unabula tarehe 15 mwezi wa Shabani, maana yake unabula gatigati, fala tasumu, jamani sono mfunge, fala tasumu, sono mfunge, illa man kana lahu ada, asipokuwa akufunga ni yuje ambaye kwake yeye na kuna mazoea ya kufunga siku ya Alhamis na siku ya Isnin na siku ya Alhamis, au alayhi qada, au aungwa kuliha, aungwa somi ailihe, basi ada kufunga hata kama ni tarehe 15 katika mwezi wa Shaaban. Lakini yuje ambaye hana mazoea ya kufunga, hana yani ada ya kuliha au hakungwa kuliha somi, basi hana kufunga male. Naam. Somi ya kanne, yukrahu somu nafila, ni makruhu kufunga somi ya sunna, liman kana alayhi farida, huyo ambaye juu yake kuna somi ya fardhi, aungwa somi ya fardhi, menigoki ni somi ya kafara, menigoki ni somi ya Ramadhani, au ngwa ailihe. Kwa hiyo ni makruhu kufunga somi ya sunna. Au liman ajaza anil qada'i, au yuje ambaye ashindirwe kuliha somi, yuje ambaye ashindirwe kuliha somi ni makruhu kwake yeye kufunga somi ya sunna. Kadhalika somi ya kashano ni siyami yaumi arafata lilhaji, kufunga somi siku di Arafa kwa yuje ambaye kwa haja ambaye itire hiji, ni makruhu kufunga. Naam. Kadhalika asomu fi safari, kufunga somi muda ni mwisafari, mtu ni msafiri aita sehemu fulani kufunga somi, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala gamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kufunga somi mndani mwa safari ni miongoni mwa mambo ambayo yakatazwa kisheria. Na kadhalika maulama wagamba kama mtu mwenye somi ana khiyari, ada kufungula ada kufunga, lakini kwa sharti akafungula si safari yake au yuje ambaye akufunga neva anaona yeye mndani mwa safari apatwa matatizo mndani mwa safari, shida ni zaidi, basi afungule, kwa sababu wala tulqu biaidikum ila tahluka. Idha shaqqa ala almusafir, neva inamzamira kwa yule ambaye ni msafiri, kuna mzamira kwake kufunga somi, kama fi fatawa Ramadan, fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Somi ya mwisho, as-sawm inda mulaqati al-adui, ni makruh kadhalika kufunga somi wakati wa kubwirana na maadui mndani mwe nkhondo, mndani mwe nkhondo no ni namna somi au mmanye kwamba sehemu ino chiri maadui adakutila kwa pande hizo zose nonyo magakamwani mafunga somi. Somi hiyo mfungire ni makruh kufunga kwa sababu mtu ni bana kukana somi hana nguvu kama vile mtu ambaye hana somi male. Kwa hiyo yani miongoni mwa njia ambazo maadui ya kuwavuna sahali sahali, kwa sababu nguvu ni njechi. Naam, hizo ni somi ambazo ni makruhu kuzifunga kwake. Naam. Kadhalika chimanye khasaisu shahri Ramadhan, mambo yaja au somizi zikuhusishwa au mambo yaja ambayo yakuhusishwa mndani mu mwezi wa Ramadhani. Ya kwanza, anna siyam Ramadhan ahadu arkani alislam alkhamsati al'idham, hakika kufunga mwezi wa Ramadhani ni mwenga katika vihendo vishano vya Uislamu ambavyo vya vikulu al'idham. Anna siyam Ramadhan, hakika somi ya Ramadhani ahadu arkani alislam alkhamsati al'idham, ni mwenga ya vihanda vya Uislamu vishano vikulu.